Kwa majina naitwa Samaha Seif Said, ni mwenyekiti wa vijana mkoa wa Pwani. Leo kama mmoja vijana wa CCM mkoa wa Pwani tumefanya baraza letu la kikanuni tarehe 8 mwezi wa 8 2021. Lakini tukujadili mambo mbalimbali na mustakabali wa chama chetu cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zake na maendeleo kwa ujumla. Lakini pia tumetoa tamko letu la kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa namna ambavyo amejitoa mstari wa mbele kwa yeye wa kwanza pamoja na viongozi wa serikali kwenye kuchanja chanjo ya Uviko 19. Mama, tunakupongeza sana sisi vijana wa mkoa wa Pwani na tunasema tuko bega kwa bega na wewe. Lakini pia tunasema mimi kama mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, nikiwa kama mwanamke sitakubali kuona ama kumsikia jambo lolote lile ambalo litahatarisha maisha yetu ya Tanzania yetu, heshima ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutapambana naye kwa vyovyote vile, iwe usiku, iwe mchana, iwe jua, iwe mvua, kwa sababu mtu yeyote ambaye anatarajia ama anahitaji kuishusha heshima ya mwanamke au heshima ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sawasawa ameishusha heshima ya wanawake wote ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania. Hivyo basi hatutakubali na hatutamnyamazia yeyote yule mwenye kutaka kuishusha heshima ya nchi yetu, mwenye kuichezea amani yetu. Amani yetu ni tunu kubwa mno. Wengi walioipigania amani hii hawapo kwenye nchi hii ya Tanzania.
Sisi Tanzania na jumuiya na dunia kwa ujumla tuko katika janga kubwa la korona. Hivyo ni waombe sisi kama vijana twende tukawe mabalozi wa kuwasemea, lakini ya kwenda kuwaelimisha ndugu zetu juu ya swala zima la ugonjwa huu wa korona, kwa maana tuwaelimishe namna gani tunaweza tukajikinga, lakini tuwaelimishe wenzetu dhidi ya chanjo ambayo inatolewa. Nadhani mnatambua kuna uvumi unasemeka unaendelea kusambaa mitaani kwamba hizi chanjo hazifai, lakini sisi sasa kama vijana, lakini sio tu vijana bali vijana wa Chama cha Mapinduzi, tunatakiwa tumuunge mkono rais wetu na amiri jeshi mkuu katika kuhakikisha tunatendea mema na tunawaelekeza mema yale yote nani vijana wenzetu. Tatu, naomba niseme kuwa sisi kama vijana ndio tukawe mabalozi wa amani. Nadhani mnatambua Tanzania ni kisiwa cha amani. Tanzania haijawahi kuwa na machafuko yoyote ambayo yametuletea athari katika amani yetu. Hivyo ni waombe sisi ndio tukawe wasemaji wakuu wa kukisemea mema chama chetu, lakini pia wasemaji wakuu wa kuyatendea mema na kuwaelimisha wenzetu namna ya kulinda amani. Vijana tusitumike vibaya na wasioitakia mema nchi yetu kwa gharama yoyote ile. Nadhani mnaona ni namna gani mataifa mengine gharama kubwa ya kuipoteza amani. Lakini pia kwa umuhimu, baada ya kusema machache hayo, naomba niwaombe sisi kama wajumbe wa baraza hili la mkoa wa Pwani, naomba tutambue kuwa sisi ndo tuna dhima kubwa ya kujenga jumuiya yetu ya mkoa wa Pwani, lakini pia sisi tuna dhima kubwa ya kujenga jumuiya yetu ya vijana taifa. Hivyo niwaombe kila mmoja kwa nafasi yake ajue yeye ni kiongozi na ataulizwa kwa kile ambacho anakifanya. Niwaombe sana tusimamie utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao umebeba dira na dhana zima ya maendeleo kwa watu wetu. Wewe kama kiongozi uwe mfano bora kwa matendo yako, lakini pia wewe ndio uwe mfano bora katika nini? Katika kufanya kazi.
Kwa majina naitwa Juma Kasim Ndaruke, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibiti. Tulikuwa na baraza leo la kikanuni la mkoa kama ilivyo ada, kwa mwaka tunafanya mabaraza mara mbili, mwezi wa 6 na mwezi wa 12. Kwa chini ya mwenyekiti wetu Samaha Seif Said, pamoja na mambo mengi ambayo tumejadili ya mikakati ya namna gani chama kinaelekea kwenye uchaguzi wa chama 2022, kuandaa vijana kuelekea kwenye chama, lakini kubwa zaidi kuliko lote ni kuandaa vijana kusimamia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Pamoja na hayo mambo mengi ambayo tumejadili, namna ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye utekelezaji wa ilani, kama sisi vijana tukatimize majukumu yetu kwa serikali iliyopo madarakani. Lakini sambamba na hilo, mwisho kabisa tumetoa tamko rasmi kupitia mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana kwa maana ya kumuunga mkono mama juu ya jitihada zake za kupambana na COVID-19. Kama tunavyofahamu, COVID-19 imeiataki dunia mzima, na sisi Tanzania ni miongoni mwa watu ambao wameathirika na ugonjwa huu, na sisi kama vijana tumetumia nafasi hii kuhakikisha kwamba tunajitoa moja kwa moja kumuunga mkono mama moja na hamasa ya kuchukua barakoa, kuchukua tahadhari na kufuata ushauri wa afya kama unavyoelekeza.